Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Juma Lokole naona pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao kwa sasa hivi bwana amempokea na yupo karibu na Zari the Boss Lady na nadhani mpaka Zari anaondoka.
Ya, sasa naona toka jana tulipofika, kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwamba hawa watu kuna utofauti fulani ambao sasa itakuwaje?
Eh? Eh. Ya, Juma Lokole. Afu najua kipindi Zari anafika Juma Lokole ni muda mfupi tu ametoka kumpiga madongo.
Kwa mtoko kwa mshato, kawaida yake kuchamba yani huo ni kawaida yake, lakini Juma Lokole yeye hana wasiwasi kabisa na afu
Eh? Anasema bwana wao ni Wapemba. Bwana wana shida.
Wanajuana kwa vilemba.
Wanajuana kwa viremba. Kwa hiyo hata jana kipindi Zari anafika Juma Lokole aliweza kusema kwamba unajua Zari, mimi na wewe tunapendana sana.
Kwa Kwanza Zari mwenyewe ndio amwambia unanipenda wewe.
Zari ndo alianza kwamba unanipenda wewe. Sasa kwa kumbe Zari pia anajua Juma Lokole anampenda.
Anajua. Yaani unajua zile yeye Zari sometimes unajua wanawake waga ni kidogo sana
Kumkorofisha.
kumnanili yani tunakasema kwamba kumkwaza alafu na kumsifia kidogo tu ana roho yake inasiuzika.
Kumkwaza.
Juma Lokole ni mtu ambaye aga anamsifia Zari kwamba wewe ni mwanamke mzuri Afrika nzima, alafu kesho tena amwambia Ashaboko. Kwa maana yake ile mwanamke mzuri anasema kwamba ile huyo aga ananipenda, au anasema tu kuja kunipondea ni kule tu kutafuta mashabiki.
Anachanganyikiwa.
Ndio maana jana Zari alipomwona tu hivi, wewe unanipenda wewe, kwa maana yake yeye mwenyewe anasema kwamba anahisi kama vile kwamba huyu Juma Lokole aga ananipenda, la basi tu, yani anachokifanyaga tu ni michongo ya biashara zake, kwa sababu akiangalia hata kwa mfano hata nini zile, akiangalia kwa mfano ile siku ile ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Juma Lokole, kila mtu alikuwa akisimama pale anasema Juma Lokole mwago unaniuzi.
Okay.
Wakina Dulla Makabila wanasema mimi wangu unanikera sana kikweli Juma Lokole. Wewe ni mimi lazima nikwambie ukweli, tabia yako mimi siipendi. Akisimama anasema hivyo hivyo. Kwa maana akasema kumbe aga ni wote tu, yani kumbe sio mimi tu. Zari akasema kumbe hadi ndugu zake ambao wanaishi nao karibu, kumbe aga na yeye aga na wachamba tu kama kawaida. Kwa maana yake Juma Lokole kumbe anatupenda, sio kama anamaanisha, ila ni kazi yake.
Okay.
Umeona? Kwa ndio maana
Juma Lokole akasema, "Wewe bwana, wewe nakupenda bwana, sema watu wanafiki."
nakupenda sana. Watu ndio wanafiki tu yani mama, lakini mimi
Watu wanatuchonganisha. Ilipotoka pale bwana, naona aliendekea mpaka nyumbani kwenda kula chakula kwa pamoja.
Moja kwa moja mabegi yake hakutaka kufikisha kwake, naona mabegi yake nalibeba akapeka mpaka pale pale kwa si ni kwa Mondi eh? Walikuwa kwa Mondi.
Kwa Mondi.
Wakafika na yeye akaweka pale mizigo yake.
Na nili naona bwana, na nili Juma Lokole pia menu kama kawaida.
Ya, alikuwa pale. Sasa lazima sasa pale unajua si Mondi Nesi alikuwa ameshaandaa msosi. Kwa sababu nani aliyepika kwanza pale kwa Mondi? Si waliagiza msosi eh? Kwa
Si maandalizi ya nyumbani ndio maana unataka kukomplicatisha mambo.
Sasa yuko peke yake yule kijana, tujue Diamond yuko peke yake, yupo single. Kwa maana yake na tumefika tukaona msosi nini?
Kwa hiyo unauza mbali.
Naweza kwa maana yake kuna mtu aliagiza msosi, Juma Lokole alikuwa ametoka safari, labda Mama Dangote aliacha amepika au Esima, kwa sababu pale naweza kuona niliona pia kina Taraji wako pale, kwa maana yake huenda kuna kina Mama Dangote aliacha kwa wamepika msosi ni wameweka fresh, wakaenda kumpokea mtoto. Kwa hiyo lazima ugeni ukiwa kama kuna wageni wanakuja lazima kidogo uweke mazingira fresh, kama kuna mgeni fulani anakuja, ni kuna mtoto wangu anakuja, lazima niweke mazingira poa. Diamond kama kawaida yake wanasemaga hanaga shughuli ndogo. Akabidi aweke mambo sawa, ni vitu kama vile.
Kwa hiyo kwa kuonesha tu hivyo na Juma Lokole na Zari the Boss Lady, basi kumbe Zari pia aga ni muelewa kwa Juma Lokole. Kwa hiyo bwana huyu hata kama anaponichamba nisimchukie sana.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu unajua kuna watu hawajambo kwa kupaniki.
Yeah, sana sana.
Kitu kidogo tu nakuta mtu amepaniki kweli kweli.
Mtu anaishi nalo yani anakuwa na hasira na wewe siku zote yani za maisha yako yote. Lakini Zari amekuwa tofauti na ameonyesha tu upendo kama kawaida, lakini pia
Yeah. Juma Lokole bwana anasema Zari amekuwa mzuri.
lazima pale lazima msifie.
Eh?
Lazima msifie. Alafu unajua
Au baadaye sasa kisha enda tena kwenye page yake mwenyewe.
hapo Zari akishaondoka tu enda kuna tutaona mengine, kwa sababu asingeweza aweza akamuongelea vibaya.
Anazidi labda kuchukua chukua pointi mdogo mdogo.
Anaangalia, yani hapo alipokuwa anakula alikuwa anaangalia mke huyo sawa, nimeshapata pa kuongelea. Kwa maana ana vipindi anajiuza, nina page yangu, nipo nina Wasafi FM na ICU, nina vitu vingi vya kuongelea. Ukuta hata anamwambia tafuta content hapo ndugu yangu. Hapo ushapata vitu vya kuongelea sana.
Wakina Kamanda Mtimkavu.
Wakina Kamanda Mtimkavu, Maimasa hapo ushamwambia vipi ndugu yangu usisahau kazi yetu. Kwa maana yake hapo anakuja kuongelea kwenye ICU, tutegemee Zari akishaondoka.
Tafuta content hapo.
Mimi naamini tutajua mengi ya Juma Lokole, tutamjua Juma Lokole kiuhalisia. Alafu pale unajua pale airport Zari angekuja angeamua kuonyesha chuki, isingeleta picha mbaya, isingeleta picha nzuri. Kwamba pale pale amuonyeshe kwamba kumchukia Juma Lokole kuna mama pale, Uncle Shamte, alafu kuna waandishi wa habari.
Wakati mtu amemsubiria. Kwani Zari ndugu yangu aga anaogopa? Mbona alimchamba shemeji yake Ricardo Momo yule?
Pale pale unajua unaona pale bora huko za mtandaoni hamuonani, lakini pale pale tu amkunjia, afu kuna waandishi wa habari inakuwa sio poa. Kwa hiyo maana yaani kwamba hasa kama huyu hapa Juma Lokole anaona kina mama, afu tena mimi hapa nionekane kama vile namchukia, sasa inaonekana vile nawachukia wote, yani familia inakuwa sio poa. Kwa hata kama Juma nanili Zari anamchukia Juma Lokole pale kidogo alijikaza, ni yani unanipenda wewe, lakini kumbe moyoni unajua huyu hapa ni mnafiki mkubwa sana. Yani huyu sio mtu mzuri kabisa kwangu, lakini ndio hivyo. Mtakuwa mnaishi wanaishi kishikaji.
Lakini unajua mimi naenda nyuma narudi, msemo wako labda hata amejiongelesha tu eti.
Pale unakuta hata makaja, ila wewe unanipenda wewe, kumbe moyoni kwa ila wewe unanichukia wewe. Ameamua tu kigeuza. Unajua sometimes mtu anakuonyesha kama vile tabasamu fulani ili ujifunze kwamba kumbe huyu yuko hivi na hivi na hivi. Unaona kama sana kipindi kipo sema kwamba
Juma Lokole alizani labda mimi nitakuwa ni mtu fulani hash kwake, mtu fulani ambaye nimemkunjia ndita kwake, lakini nilipofika mle nikamkumbatia mpaka Juma Lokole mwenyewe akawa anatetemeka.
Nikamkumbatia. Akaanza kutetemeka, akaanza kushake, yani mtu ana vibrate kabisa, unaweza kumuona hivi. Kwa hiyo Juma Lokole hapo ni sometimes mtu akikwambia hivi nakupenda, ujifunze kitu kwamba hasa hapo mbona kama vile mimi namuongega afu yeye hata aonyeshi hata chuki yote kwangu, maana yuko peace kabisa, yuko fresh, yani aonyesha hata kama ananichukia hamna. Kwa hiyo unajifunza na kuachia somo fulani kwamba licha ya kuwa unamuongega unaniongea vibaya, lakini mimi niko fresh tu kwako, maana yake next time usirudie.
Mimi fresh.
Lakini Juma Lokole mimi naamini baada ya Zari kuondoka atarudia.
Sema ndugu zangu nilimuona mikono.
Sasa live ndo nikwambie nimemkumbatia mimi, msinibishie. Unajua Juma Lokole mpaka anaongea kwa msisitizo. Zari ni mnene ashaboko sasa hivi hafati. Hapo ni hatari sana.
Kama anasema nimemkumbatia mimi msinibishie.
Nimemkumbatia tena, tumekula naye hivi, Zari namshika hivi, namgeuza hivi kama chapati, nimemshika. Alafu mwisho wa siku anakuja ni mnene. Sasa hapo nafikiri timu yake itaendelea kufly.
Hauna.
Timu Zari wanaumiaga sana kwanza akimwona hata ile kitendo cha Zari kumkumbatia Juma Lokole.
Anasema Zari naye kwani anafanya hivi?
Yani wanaumia sana, nasema yani kwa nini huyu anafanya hivi jamani eh? Huyu ni mnafiki mpaka kila siku anamgeuka, leo anaongea hivi, kesho anaongea vingine. Lakini hapana, ndio maisha hayo wenyewe, kwa sababu hawezi akamchukia, ni mfanyakazi wa bosi wake, wa mzazi mwenzie, kwa manake hawezi
Yeah. Yeah. Kwani mfanyakazi wa bosi wake.
ni mfanyakazi wa anaweza kawa ni bosi wake, kwa sababu jana anampa kipunga naye pia Zari anaombaga, kwa manake ni bosi.
Kwa bosi pia.
Anaweza kumuita bosi, msaidie chochote.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.